Jambo wanabunge, jina Dida, bunge la Changamwe. Mimi nitaongelea mambo ya Kawira. Kwanza takumbusha Senate kwamba mama mwanzo alikuwa pasta, kanisa hawakumkataa kwamba yeye ni mwanamke. Ya pili alienda independent, kumaanisha alipendwa na wale watu, alibwaga wanaume hata watu walishangaa na independent. So mimi naona watu wa Meru hawajatendewa haki, na ingekuwa ni kule kwetu saa tungekuwa tunaandamana.
Kwenu ni wewe, kwenu ni wapi?
Eh? Nikiendelea mimi naonelea kivyangu, kuna mahali tumefikia, kuna sheria zinafaa zibadilishwe katika hii nchi, sana sana katika devolution. It's not fair mtu ambayo alichaguliwa na hundreds of thousands of people pelekwe Senate ati wa senators 23 wamuondoe katika uongozi. Though hatujawahi watu wa Meru wananchi wakilalamika kuhusu uongozi wa mama. Mama analilia senator wa Meru na deputy. So mimi ile maoni yangu,
Mwanza angalia mama ameshika watu wangapi?
hii sheria ambayo inasema ati governor akipatikana na shida inaenda kwa bunge, alafu ipelekwe Senate, alafu fukuzwe kazi na watu 20 na hiyo inafaa ibadilishwe. Ya pili, kuna sheria inasema ati ukiondolewa deputy governor anachukua usukani. Hiyo inafaa iondolewe. Hiyo ndio mbaya zaidi, ndio inaleta incitement. Sasa mtu anang'ang'ana tu awe deputy yako, ukishaingia anaanza kuleta shida zake, uondolewe. So inafaa tuangalie sheria kwa kulingana na mimi, mama amekuwa impeached mara tatu na zile mbili alifaulu na zile shida zilikuwa zile zile. So najiuliza what changed? Mashtaka yalikuwa yale yale, Senate ni ile ile, round hii wamemuona na shida. So ni siasa ambayo iko deep rooted, na mimi bado narudia, watu wa Meru wasilale. Yule mama amekuwa akiwasaidia na kupitia ile usaidizi wamekuwa wakipata, ndio watu wachache wameona huu mama atatu outshine, hatutapata hii kitu. So watu wa Meru wajitokeze, wapiganie haki yao. Yule mama ni kiongozi, sababu nimeona ni watu watatu wanne ndio wanamuondoa kwenye uongozi. So Wameru msikae tu mnakula nini hapa. Mpige kura, simu nyumbani nini, mama ni mchapakazi na amesema tangu aingie ametaja kazi amefanya. Hata hapa Mombasa hatujaona ile imefanyika kule, haijafanyika huko.
Acha kutusa Mombasa, ongea mambo za Meru wewe.
Oh, nikimalizia nitaongeza kidogo kuhusu mwenye ametoroka kule kwa jela.
Sasa mtu
Hii ni akili tunapimwa, na sitaenda sana sababu kuna watu so ile ni ashatumika, kuna kitu tutasikia tena.
nipe mic.
Asanteni.
Asante.